Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, ni siku nyingine tena, tarehe 25 mwezi wa 7 2025, siku ya Ijumaa. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo kwa namna ya pekee kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 15. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 28. Tusikilize Injili takatifu. Mama yao wana wa Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia, waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao watumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu, kama vile Mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, leo ni sikukuu ya Mtume Yakobo, yeye ambaye kwa namna ya pekee aliitwa na Kristo na alishirikishwa kazi ya uinjilishaji pamoja naye. Alizaliwa huko Betsaida na alikufa mwaka 44 baada ya Kristo huko Yerusalemu. Alikuwa ni mtoto wa mzee Zebedayo na mama yake aliitwa Salome na ndugu yake alikuwa ni Yohane, ambao wote walikuwa ni wavuvi kama baba yao. Kumbe kabla ya kuitwa wote walishiriki kazi ya uvuvi pamoja na baba yao Zebedayo, yeye Yakobo pamoja na Yohane nduguye. Na hivyo waliitwa na Kristo wakiwa katika mazingira ya uvuvi. Na neno la Mungu linatuambia wakaacha yote wakamfuata. Walikuwa na baba yao wakizitengeneza nyavu, walikuwa na baba yao ziwani wakivua samaki, na Yesu anawaambia nifuateni. Wakaacha yote wakamfuata. Kumbe neno hili wakaacha yote wakamfuata ndilo ningependa liwe tafakari yetu ya leo kwa namna ya pekee, kwamba walikuwa tayari kuyaacha yote. Walimfuata Kristo wakiwa wameacha yote. Walimwacha baba, wakaziacha nyavu, wakaenda kutafuta uzima kwa Kristo. Kumbe nasi katika maisha yetu ya kila siku, katika Ukristo wetu na katika ubatizo wetu, zaidi sana katika ubatizo wetu, tuliamua, tulikusudia, tuliweka ahadi, tuliweka nadhiri kwamba tumeacha yote, tumeamua kuongokea Ukristo. Tumeacha yote, tumeamua kumfuata Kristo. Hiyo kwa njia ya ubatizo. Na kwa sababu hiyo, haya mambo mengine yanatoka wapi? Tazama, chuki zinatoka wapi?
Tazama, husda inatoka wapi? Haiendani na Kristo. Lakini zaidi sana ushirikina, uchawi na mambo mengine yote ya namna hiyo yametoka wapi? Maana yake ni kuvunja nadhiri, kuvunja agano na kuanza kumfuata mwingine, wala si yule ambaye tuliweka nadhiri naye, wala sio yule ambaye tuliweka agano naye. Kumbe katika ufuasi wetu tuweze kusimama imara, kwa sababu tuliamua kumfuata. Lakini la pili ambalo tunajifunza kwa Mtakatifu Yakobo Mtume, kama tulivyosikia katika Injili Takatifu, mama yao wana wa Zebedayo, kwa maana ya Salome, anakwenda kwa Yesu na kuweka hilo ombi. Anaomba watoto wake, mmoja akae upande wa kushoto na mwingine akae upande wa kuume wa Yesu katika ufalme wake. Haijalishi ombi lilileta madhara gani, haijalishi kwamba mitume wengine kama tulivyosikia walikuwa na walikasirika na wakawachukia, lakini kikubwa ni ile jibu ambalo alitoa Yesu. Akasema, je, wako tayari kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wako tayari kupitia mateso nitakayopitia mimi? Wakasema, twaweza. Kumbe neno hilo twaweza, utayari wao haukuonekana tu katika kinywa, katika kuitika, ulionekana pia katika maisha ya Mtume Yakobo hata baada ya Yesu kupaa mbinguni. Alidhihirisha kwamba alikuwa tayari kukinywa kikombe hiko, na hivyo tunaambiwa katika historia yake, baada ya kupaa Bwana, yeye alikwenda Ureno na Hispania kumhubiri Kristo, na huko ndipo ambapo alikufa kishahidi, alikufa akiitangaza na kuitetea imani. Kumbe neno twaweza alidhihirisha kwa matendo yake. Alimtamkia Kristo kwa mdomo, lakini akaenda kulidhihirisha kwa matendo yake. Anaenda Ureno na Hispania kumtangaza Kristo. Kumbe wapendwa, nasi katika maisha yetu ya kila siku tuweze kweli kumdhihirisha Kristo, si tu kwa maneno. Imani yetu ya sasa haihitaji maneno, inahitaji matendo zaidi. Kwa mfano, Mtume Yakobo alimwambia naweza, lakini akafanya kwa matendo. Kumbe na sisi Ukristo wetu sio wa midomo, sio wa maneno. Imani inayojionyesha katika maneno ionekane pia katika matendo. Tazama, wewe unajinasibu kuwa ni Mkristo, katika sehemu ya kazi ndio unayeongoza kula rushwa. Wewe ambaye ni Mkristo ndio unaongoza kuwachonganisha watu, kusababisha migogoro katika jamii. Wewe ambaye ni Mkristo mwanasiasa ndio unaongoza katika kufanya mambo ambayo hayaendani na imani yako, katika rushwa, katika siasa chafu, katika kutukanana kwenye majukwaa, katika kuwachafua wengine. Hayo sio kitu ambacho tumekikiri kwa mdomo wetu na kwenda kuyatenda hayo kwa matendo. Hapana, tunahitaji kuonekana kabisa yale ambayo tumeyakiri kwa mdomo tuweze kweli kuyaonyesha kwa matendo yetu yanayoendana na Kristo mwenyewe. Kumbe katika siku hii ya leo, katika tafakari yetu, tunapo Mama Kanisa anapotokea sikukuu hii ya Mtakatifu Yakobo Mtume, tuondoke na mambo mawili. La kwanza, tuyaache yote ya kiulimwengu ambayo hayapatani na Kristo. Wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohane, waliacha yote wakamfuata Kristo. Na sisi kwa ubatizo tuyaache yote tumwangalie yeye. Lakini la pili, kwa mfano wa Mtakatifu Yakobo, anakwenda Ureno, anakwenda Hispania kumtangaza Kristo, anavumilia tabu. Na sisi pia tuweze kweli kuonyesha Ukristo wetu kwa matendo, ikitupasa hata kutoa uhai wetu. Tumsifu Yesu Kristo.